رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا ليته.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya lahadhat qalila, muda mdogo ambao tunaotumia katika kukumbushana ya yale ambayo yanatupelekea kuweza kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuongoka katika hii dunia na kupata mafanikio makubwa huko tunakokwenda akhira. Insha Allahu Ta'ala, leo tutatumia dakika chache tulizokuwa nazo hizi kukumbushana juu ya masala mazima ya kutumia manukato. Kwa vile tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sheria na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba manukato asili yake ni katika mambo ambayo yanapendeza kutumia, bali wanazuoni wanasema katika vitu ambavyo vilivyokuwa havina israfu basi ni utumiaji wa manukato. Yani mtu kadri utakavyokuwa na fedha zako unaweza ukanunua manukato ambayo yako katika bei hata kama itakuwa ni ya juu. Madamu unatumia ni manukato, basi inajuzu kutumia fedha zako kwa ajili ya kununua manukato kama hayo. Kwa hiyo asili ya kutumia manukato ni jambo lililokuwa ni mashruu na linapendeza kisheria. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sifa zake alikuwa kila kata ananukia, na ndiyo maana kwamba hata alipokuwa anapotembea akitoka huwagusa watoto wadogo vichwa vyao, basi huwa harufu nzuri ambayo inatokana na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa inabakia katika vichwa vya wale watoto au viwiliwili vya wale watoto kwa muda wa siku 3. Hii kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana atyabu raiha, alikuwa ana harufu nzuri sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akatuhimiza sana kutumia manukato. Imekuja katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hubbiba ilayya min dunyakum thalath, nimependezeshewa mimi katika mambo ya kidunia yenu mambo matatu. Akasema annisau, kwanza wanawake. Na haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba amependezeshewa katika mambo yetu ya kidunia mambo matatu akataja wanawake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shahwani, kwamba alikuwa na matamanio sana au anapenda wanawake sana, lakini makusudio yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuwakirimu wanawake, alikuwa anawaonea huruma wanawake na alikuwa akiwatukuza vile vile wanawake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapenda wanawake katika mambo ya kidunia, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda mafuta atib, yani manukato au mafuta mazuri au manukato ya yoyote kama ni udi. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendezwa vile vile na utumiaji wa manukato. Na katika jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kapendezeshewa akasema kwamba wajuilat qurrat aini fi salah, na nimejaliwa kwamba kipambo changu cha moyo na jambo ambalo linanifurahisha zaidi mimi ninapokuwa ndani ya sala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kutumia manukato, lakini tunapenda kupeana mulahadha na kukumbushana kwamba utumiaji wa manukato kwa mtu aliyekuwa amefunga huwa ni makruhu, isipokuwa kwa wale ambao waliokuwa ni wanazuoni wakubwa au waliokuwa tokea hapo murua wao lau kama itakuwa kwamba hawakupaka manukato Huwa unaanguka, basi hawa sheria imewavusha, wanaweza wakatumia manukato, lakini na wao pia watumie kwa kadri ambayo itakuwa inaondoa pengine zile harufu mbaya katika kiwiliwili chao, au kwa kadri ambayo itawapelekea kwamba watu wengine wasiweze kuwadogosha kutokana na ile hali yao au nafasi zao na daraja zao. Kwa hiyo manukato ni katika jambo ambalo linapendeza kisheria, lakini kwa mtu ambaye amefunga anatakiwa ajiepushe sana na vitu kama hivi, ili kwamba visije kampelekea akaingiza funga yake katika umakruhu, au vile vile kampelekea kuweza pengine kibatilisha funga yake kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo insha Allahu Taala tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba huu ukumbusho ambao tunaotoa hiyo watu wanaosikiliza na kufanyia kazi, na tujalie kwamba miongoni mwa waja wake ambao wamewaridhia hapa duniani na kesho akhira, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
رمضان قد أهل.